Lazima ifikie hatua, mtu wa Mungu unayenisikiliza, jiulize maswali haya. Kwa nini nakesha sana? Kwa nini naomba sana? Kwa nini napigana sana? Yaani kumtafuta Mungu, kuombewa kila wakati. Lakini kwa nini nakufa maskini? Lazima ni muda wa kubadilisha system ya uchumi wa duniani hapa, uanze kumilikiwa na watu wanaomcha Mungu. Inasikitisha na inashangaza sana kwamba watu wa Mungu kila wakati tunazidi kuwa maskini, na wakati pesa na dhahabu, ukisoma Hagai 2:8 anakuambia ni mali ya Bwana. Maisha yako ya hapa duniani lazima ifikie hatua, acha uzembe, ifikie hatua baraka unazozipokea kwa Mungu zitumie, usiwe na hofu. Una uwezo wa kuwa mwanasiasa mkubwa, una uwezo wa kuwa bilionea mkubwa, una uwezo wa kuingia sokoni ukauza bidhaa na watu wakanunua. Hirizi, uchawi hauwezi ukakufanya ukakuzidi, na wakati wewe unamtegemea Yesu ambaye ameyashinda mauti. Ndugu yangu, mtu wa Mungu, leo emtengeneza uchungu wa kusema kwamba leo naanza kitu fulani kwenye maisha ili mpate matokeo. Usikubali kila siku kusindikiza watu. Usikubali kila siku wewe kuwa ni mkia. Usikubali wewe kila siku huo kuwa chini. Na wakati maandiko matakatifu ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 anakuambia, je, utakuwa juu hautokuwa chini, utakuwa kichwa hautokuwa mkia, utakopesha hautokopa, kapu lako la ngano litabarikiwa. Lakini pia anasema hivi kwamba utabarikiwa uingiapo na utokapo. Sasa hizo baraka zote, mafanikio yote uliyotamkiwa yako wapi kwenye maisha yako? Maandiko anasema utatawala samaki wa ardhini na ndege wa angani, lakini ni lini umetawala kitu chochote? Dunia hii usipotambua mahesabu ya maandiko, kila siku utakuwa unaenda kanisani, unaomba sana, unakesha sana, lakini unakuja kuambulia umaskini. Anza kukataa umaskini, anza kupambana na kujituma, anza kumtegemea Mungu, na kupa uhakika hapa duniani utatoboa tu. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana, nataka mfanikiwe, uwe tajiri mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.